Na ile maombi ninaomba usiku na mchana, na Mungu anisikie, hata kama maombi zangu huwa zisikiki, zisikizwe hii peke yake. Raila aanguke ndio arudi hapa Kenya. Kwanza atuambie mambo ya Adani, aconfirm vile alituambia. Manake atakuwa anaongea vitu akiwa anataka support ya rais. Ngamwe. Hiyo mada ya leo ni mada nzuri, lakini ingekuwa ile ya pili ndio imepita ndio ingekuwa mada nzuri zaidi. Zote mbili tungeshikanisha, manake zinaongelea kitu kimoja. Lakini mimi nasema hivi, wacha nianze na mada ya Osman, mbunge wa Wajir. Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, leo hii katika Senate kile kinaendelea, tunaomba kiwe Gachagua akanyange pale nje, akuwe raia kama mimi. Na ile maombi ninaomba usiku na mchana, na Mungu anisikie, hata kama maombi zangu huwa zisikiki, zisikizwe hii peke yake. Raila aanguke ndio arudi hapa Kenya. Kwanza atuambie mambo ya Adani, aconfirm vile alituambia. Maanake atakuwa anaongea vitu akiwa anataka support ya rais, atetee rais na Adani. Tunaomba anguke kabisa. Na kama hii kitu itamfikia amfikie. Raila naomba uanguke kabisa. Kwa nini?
Oda wanabunge, oda. Oda mheshimiwa. Oda ni maoni yake. Tafadhali, oda.
Kwa nini ninasema hivyo? Maanake wakati huyu mzee aliingia kwa hii serikali, ni mara mingi nimesema kwa hii bunge, ndio mambo ya hii serikali imeharibika kabisa. Hata heri wakati hakuwa ameingia kwa hiyo serikali, maanake rais na DP wake walikuwa wamekaa ngumu. Tulikuwa tunaona ndio kuna mzozo, lakini Raila anawaangalia. Alikuwa kwa watchdog wetu. Wakifanya mambo mabaya anaangalia na wakontrol, wanarudi. Kwa hivyo Mungu tusikize, Raila anguke kabisa. Raila akirudi huku Kenya baada ya kuanguka, nini kitaendelea? Kitu ya kwanza, amezeeka Raila. Tunashukuru Mungu amemweka uhai kwa hiyo miaka, tunashukuru Mungu. Na ile maombi, na ile vile ametusaidia katika hii nchi, tunashukuru Mungu. Lakini akirudi sasa Kenya, akae bench, akuwe yeye sasa ni advisor wa Stephen Kalonzo Musyoka. Maanake amesimama naye miaka mingi sana.
Mheshimiwa, endelea kwa mada, rudi kwa mada mheshimiwa.
Niko kwa mada. Mumeuliza kwa akirudi kutafanyika nini? So kama atarudi, akijua anarudi, ule rais yuko sahihi William Samoei Ruto atakuwa one term president. Na atakuwa one term president kama Gachagua hata backfire aanze kuleta fitina. Na akileta fitina ni kusema nini? Ni kutoboa yale yote walianza akiwa na day one mpaka hii miaka 2 na nusu. Lazima Gachagua yeke kwa meza atoboe, ndio siasa Kenya hii ikuwe moto. Na itakuwa moto vipi? Maanake Raila anaanguka kule, ndio itakuwa moto zaidi. Kwa hivyo rais ni one term president, apende asipende. Asante sana.